Inaenda kukaa chini ya kujipigia makofi kwa kugundua hilo. Chochote unachoweka kwenye ndoo au kwenye pipa, kile cha kwanza kinaenda kukaa chini. Mstari unaofuata juu yake andika siles, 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 nusu lita, siles, nusu lita, siles, nusu lita, siles, nusu lita. Tuko pamoja? Inaitwaje hiyo? Kiasi gani? Juu yake andika chumvi. Mstari unaofuata andika chumvi. Tunaenda juu, sawa eh? Chumvi robo kilo. Chumvi robo kilo. Chumvi robo kilo. Chumvi robo kilo. Tuko pamoja? Juu yake glycerin. Andika glycerin. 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 Vijiko viwili vya chakula. Glycerin. Vijiko viwili vya chakula. Glycerin. Vijiko viwili vya chakula. Ambaye aone atafute aone. Haya, weka. Hii ni kiasi gani? Hii ni nusu, chupa ya nusu. Kwa ataweka mpaka hapa niliposhika mdomoni. Sawa. Inarudi, hii ni nzito, unaona hapo pale? Hii inarudi imengatia huku. Hii chupa ni nyeupe, tayari itafika pale pale niliposhika. Kwa hiyo imeweka kiasi gani huko? Haya. Kinachofuata nini? Hii ni kiasi gani? Hii ni lita moja nusu lita hii chupa. Lita ataweka nusu. Niwapeni siri ya hii sabuni. Hii sabuni lita 10 unaitengeneza kwa shilingi 7,000 au 9,000. Mkae tuna umaskini wenu wenyewe. Kinachofuata robo lita chumvi. Mpiga picha yupo kazini, hawezi kuzuia, lazima afanye kazi. Kinachofuata lita ya nusu mbili vilivyotimia. Kiasi hiki. Vingapi hivyo? Vya nini? Sema tu viwili, sema vijiko viwili vya chakula vya glycerin. Sema viwili tu peke yake. Cha ngapi? Cha nini? Bado tumekaa cha nne. Kikombe cha nne cha maji au lita ya nne ya maji. Unajua Kiswahili ukitumia vibaya kinaleta maana nyingine. Na maana hiyo inaweza kufanya usiruhusiwe kuja huko. Umesikia mtu kabisa anasema cha pili, nimesikia cha pili usiende. Kikombe cha ngapi? Kikombe cha ngapi? Kikombe cha ngapi? Kikombe cha ngapi? Unakula pause kidogo, endelee kufanya nini? Kufanya kazi. Ngapi kidogo? Vijiko vingapi soda? Unaikoroga kidogo ili kufanya nini? Usiweke soda ya unga huko. Waliojifunza sabuni walikuwa wanacheza, sasa hivi ndio sabuni. Wote mliofundishwa mmefeli, hii ndio sabuni sasa hiyo unaikutana nayo. Huyu mtu mwingine anayefundisha mjue. Huyu mtu hatari. Oh. Yaani uzito wa sabuni hii ni kama lami. Sema mdogo wako. Sema.
Povu linakuja hilo, povu, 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 povu. Ah. Nayekumbuka. Mmeona mjaiona? Nzito nyepesi? Ina povu haina povu? Wala kinywa watu angalia kama povu. Ngoja tuitest. Haya maji yako nusu ndoo. Nataka tutoe maji yetu na chumvi haya haya. Lakini angalia. Maji haya mnayodharau ya chumvi, angalia povu linalotoka. Mnalionaje? Hii kwa maji ya chumvi ndio yenyewe. Na hiyo baki nataka kuongezea povu hiyo. Tujipigie makofi. Inalipa ilipi? Unauza uzi. Tunasubiri nini? Malighafi hizi hapa za sabuni hii nzito hivi nzito hii hapa. Angalia kwa nzito. Hazifiki hata 9,000.